Gatagatĩ wa nyĩmbo cia mamu wanyu nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wendete mũno?
Aya Mahana. Yeah.
Can you please take us through?
Nĩ ndoka kiugo-inĩ kĩa retheru, aya mahotanĩirwo nĩ Ngai, aya matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, manjia rũgendo matitiganagĩria, aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ.
Ngatho cia mwanya kũrĩ we mwĩrori wa Nelly Digital Castro Media Kish wa Muthoni na Nyarari ya Murang'a. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagĩũka na tũkũreheire mũgeni wa mwanya na nĩ mũirĩtu wa the late Anastasia Karanja, na nĩ agĩkoretwo akĩina mũno thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria. Na mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ na igongona rĩa Reverend Maina wa OTC kũrĩa mũciĩ mũnene wa Blue Springs Hotel kũrĩa aragĩkorirwo akĩina, na tũraiga nĩ wega hihi tũkorwo tũkĩmwetha, tũkorwo tũkĩaranĩria nake, kuona atĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo mendete the late Anastasia, na hihi nyĩmbo ciake igagĩkorwo igĩthiĩ na mbere kwendwo, igathiĩ na mbere na gũkorwo ikĩrurumũka. Na mũthenya wa ira thutha wake gũkorwo akĩina rwĩmbo rwa mami wao, tũraiga reke tũmwethe nĩguo tũkorwo tũkĩmenya ĩ hihi ministry ĩno ya mami wao nĩ gũthiĩ arenda gũthiĩ na mbere nayo, kana what is this thing that is in her. Tũtagũthiĩ na mbere, ndĩrenda ngorwo ngĩmũnyita ũgeni nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria nake. Karibu sana Shekina.
Asante.
Ningetaka usalimie watazamaji, ũtwĩre rĩtwa rĩaku na umĩte kũ.
Okay. Kwa majina naitwa Shekina Riri Karanja na mi ndio daughter ya Anastasia na nimetoka side za Ruiru. Yeah.
So how have you been?
I've been good. Yes. The Lord has kept me. Yeah.
So mũthenya wa ira rĩ, nĩ tũrarĩ nawe na nĩ tũkoretwo tũkuonete several times ũgĩ perform nyĩmbo cia mami wanyu. No twende tũmenyithie hihi wakorirwo ũkĩmenya rĩ atĩ ũrĩ na kĩheo kĩa wĩini, na wĩini ũyũ to o wothe, nĩ wĩini wa ministry ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa mami wanyu.
So nilijua ninaweza kuimba nikiwa mdogo when mamangu alikuwa alive. Alikuwa anapenda kunipeleka kila mahali penye alikuwa anaenda kuimba. So alinurture hiyo talent yangu from a very young age. Yes, yeah.
So warĩ na mĩaka igana ihinda rĩu?
When she passed, akipass nilikuwa 9 years old. Yes.
9 years. So how has the experience of you being alone without mommy, how have you been able to move on with life?
The experience imekuwa 50-50. It's been hard, but also it's been adventurous, I think I can say that. Because unajua hard kwa sababu huna mzazi, you don't have anyone, you don't have a dad, you don't have a mom. So it's been quite hard because wale wenye wako na wazazi, they might, ukiwa na shida yote ama when you need advice or guidance, uko na mzazi hapo mwenye unaweza kimbilia. But for me it was a bit quite different because hata kama my aunt was there or I had a community around me, I always felt ni kama kuna kashimo ndani yangu. But I thank God that Mungu naye amenipea a family that has been supportive and also ameleta friends. Even in school I had a community. It's just the favor of God. Everywhere I go, yani Mungu ananipea tu favor and I really thank God for that. Yeah.
So I know your mom nĩ arĩ na arata aingĩ mũno na arĩa akoretwo anyitĩrĩire thĩinĩ wa wĩini, na nĩ tũmonete makĩaria thutha waku gũkorwo ũkĩina nyĩmbo cia your mom. No twende ũtũtarĩrie hihi arata aya arĩa marĩ a mami wanyu, arĩa marĩ a hakuhĩ, nĩ makũnyitĩrĩire kana thabarĩ yaku nao ĩkoretwo ĩhana atĩa?
Naweza sema they have been there hata kama si fully hadi nikuwe mkubwa, but I have nimefeel your presence yao, especially after mama alipass. Kuna the closest friends, naweza sema kama kina Bengethai or Mary Githinji or Garoya Junior, they have been there. Kina Wamoshi wa Kinyari wamekuwa na mimi. Actually hata walikuwa wamesimamia account yenye ilinisomesha from primary hadi college. So yeah, they have been very supportive. Yeah, nimeona hiyo upendo.
Wow, that's great.
Yeah.
Rĩu no twende ũtũmenyithie, nĩ tuonete ũkĩina nyĩmbo cia your mom, na hihi nĩ ikinya wakorirwo ũkĩoya rĩa gũthiĩ na mbere na ministry ya your mom kana nĩ atĩa?
Yes. So now I've not, sijaanza sahi. Actually I've been kutoka hata high school or even primary. Let me just start there. Kutoka nikuwe primary after mama amepass, nilikuwa Mbugonyamo. So nilikuwa naimba sana nyimbo za mam huko. And then now when I nika transition into high school, Nyeri Baptist High School, huko coincidentally hiyo shule ndio studio ya Nyeri Baptist, mamangu ndo alikuwa anaenda kurekodia huko. So nilikuwa napata that naimba, najipata tu naimba tu nyimbo za mam. So after now college, I can say like 3 years ago, that's now when I now decided to, you know what, I maybe nafaa sasa ni redo hizi nyimbo. So I did a cover song of Aina ya Kipekee. Alikuwa ameifanya, sasa si mimi nimeifanya like kuirudia kuirudia. I just maybe amped the song. And then now recently I just did Aya Mahana. So yeah, I think hiyo ndo sasa I want to do. I want to redo her songs. I want to bring her back her ministry. And yeah, that hiyo ndo iko ndani yangu sahi.
I know a lot of people mararigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ ndĩroria kĩũria na Gĩkũyũ nawe ũgacokia na Gĩthweri? Tarĩria ko toĩ Gĩkũyũ, tondũ atĩrĩrĩ, nĩ tũrona ũkĩina nyĩmbo, nĩ ũraina nyĩmbo cia Gĩkũyũ na ũraina wega mũno. What is the issue?
Okay, so kuimba sina shida kuimba Kikuyu. I don't know how that works. I don't know how I'm able to do that. But mimi nilelewa na auntie yangu, the smaller sister to my mom, na yeye ametulea tukiongea Kizungu, Kiswahili, hata kanisa hatujaienda zile za Kikuyu. Sasa unaona sasa kulelewa kutoka ukiwa mdogo, you don't talk Kikuyu. But now for the last few years at least I've now nimekuwa nikitamani kujua Kikuyu more. So I think hapo ndo at least naweza kuimba Kikuyu kidogo.
Wow. Gatagatĩ wa nyĩmbo cia mamu wanyu, nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wendete mũno?
Aya Mahana. Yeah.
Can you please take us through?
Nĩndoka kiugo-inĩ kĩa theru, aya mahotanĩirwo nĩ Ngai, aya matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, manjia rũgendo matitiganagĩria, aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ.
Tũtarĩrie atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkũina nyĩmbo cia your mom, na sana sana rwĩmbo rũrũ rwa Aya Matoĩ Kũhotwo Nĩ Takĩ, nĩkĩ gĩtũmi kĩa we gũkorwo wendete rwĩmbo rũrũ, na hihi nĩ rũtungataga mũtũrĩre waku kuona harĩ ũndũ ũrĩa wathire na mbere in the passing of your mom?
Yes. I think, okay, now when my mom passed, it was quite hard for me. Not the death part. It was the living life without her.
Without her.
Because nikisema not the death part, it's because mamangu alikuwa ashani prepare atakufa. So I think psychologically hiyo nilikuwa niko ready, mama ataenda. But the thing I wasn't ready for is now kuishi maisha bila yeye. So I think that part of living without her, navigating life without her, alafu to make it worse, your dad even doesn't want anything to do with you, you see. So I think that I was wounded for a while. Nilikuwa na feel niko na uchungu nyingi sana ndani yangu for a while because of the dad part. But that song huwa ina minister kwangu because it tells me that I have strength.
That it reminds me of the word of God mahali inasema that do not be afraid, do not be dismayed, for I am with you. And there's another part of the word of God that says that your confidence is in the Lord, your victory is in the Lord. So that song inanipea nguvu, najua that hata kama mama yuko hapo, hata kama dadia yuko hapo, literally God is my mom, God is my dad. So I think ndo maana napenda hiyo song sana. Yeah.
Wow. What is the issue in between you and dad? Maybe if you don't mind.
Yeah, So my dad, he, okay, walipatana na mamamu wakiwa very young. Mamangu wakapendana. Then, for as long as I can remember, they're just kulikuwa tuna issues za domestic violence na yani tu zile tu hivyo.
Yeah.
Then wakakosana, and then kutoka hiyo time I am not sure whether he tried to look for me when my mom was still alive. I am not. But mimi sasa, was it, I think a year ago, I was going through my mom's diary na nikapata namba yake hapo. Sasa kwa sababu nilikuwa na mambo zangu tu,
Ukaamua kudial.
nikaenda nikaamua kudial na akachukua simu. So ndio nikajua okay, so you kumbe unajua hata nini. But now kitu sasa iliniumiza, it's that he doesn't even know kana naitwa Shekina. Ananiuliza, na mama yako alikuita Shekina ama alikuita Shekaina? So I think I was expecting as a dad, maybe he would be interested to know about his kid, because hata mi niko na mtoto and I wouldn't even imagine as in ati kuna time I would not be interested kujua maisha ya mtoto wangu.
Yeah. Yeah.
So the fact that he just wasn't interested, let's just summarize it to that. But yeah, that's the deal.
Did you try maybe any reconciliation?
I did, but sasa I think, okay, naweza sema alinionyesha tu ako na familia ingine and I wasn't going to fit into the picture. Yeah.
What are some of the challenges that maybe you have gone through since your mom passed on until now?
Ah, we. I think ni the basic bullying back in school. Oh, we una mama. Si tuko na mama.
Oh, sorry.
Oh my.
Sorry.
Aside from that, I don't think kuna kitu ingine apart from hiyo na the dad part now being rejected by your dad. There's nothing else that I have experienced. Yeah.
Maybe some of the people would love to know what is your career, which school did you go to?
Do I start from primary school ama?
You can.
So I went to primary school in Wambugu Nyamu Primary School in Karatina. Then mi nilipelekwa boarding na mama yangu. Nilikuwa napenda kuwatch cartoon sana. So nilirushwa huko. Hata wakati alipass, wakasema huyu akae tu huko. So nikatoka huko nikaenda Nyeri Baptist High School, Nyeri. Nikamaliza, I studied food production in college, that is in Amboseli, Amboseli College ya Thika. Then after that, I started working as a chef. I worked for around 4 years. Then I decided maybe, that's not where I really want to be. But I just nimemaliza course ya virtual assistance in ALX. It's an online program. And yeah, that's what I'm doing right now. I'm a virtual assistant. So if you want me to manage your schedules, ama to manage your projects, yeah, that's what I do. And also I'm an author. I write books. Yeah.
Okay. Besides all that, na besides ministry ya your mom, are you in music? Nĩ ũrĩ na nyĩmbo ciaku recordete, or what is your interest in music?
Yes, niko na nyimbo zangu. Actually, nilianza kuimba nikiwa mdogo. Na can I mention kama kuna mtu ako na disk yangu nikiwa mtoto ya Toto wa Mungu anitumie. Juu sina, zilipotea when mom passed. Nilianza kuimba nikiwa mdogo sana. So niko na hizo nikiwa mdogo. And then pia high school, I was very lucky kuwa kwa shule yenye wako na studio, they supported talent. So niko na nyimbo za high school. Pia nimetoa nyimbo sasa like 4 years ago. I have my own songs nimeziweka kwa YouTube channel yangu. And yeah, and I have upcoming projects now. I'll be doing also my own songs, not just my mom. Yeah.
All right. I want to ask you a random question, and this is out of the interview. Do you have any regret in life?
No.
Sure.
Yes, I don't.
That's interesting. All right. Now we come to the event of yesterday. How did you come there? Because tutikoretwo tũgĩkuona.
Ah. Ehe.
Yeah.
Okay, mi nililetwa na Charity Waruinu. Huyo ndo alinishika, akaniambia, "You know what, niko na place nataka kukupeleka." Eh, na yeye ndo alinipeleka huko. So it was quite interesting and yeah.
Tell us about Waruinu because nimeona watu wengi sana wamempiga sana sana kwangu TikTok. I shared that video and maybe a lot of people, kuna place ulimpatia mic na kuna watu wako against that. Can you tell us about Waruinu?
Okay. I can describe that lady as a very, very awesome woman. Yes, she's amazing. I think she's misunderstood by people. She's very misunderstood. I think she's powerful. I think she's very funny and she's very nice. Actually, like, kama si yeye hata jana hata I don't think hata watu wangekuwa najua anything. Yeah, 'cause amenishika mkono na she's the one who is guiding me right now and I'm truly grateful kwa sababu amenipea hiyo opportunity na yani God to am blessed. Alafu part ya kumpea mic, mimi sijakuwa kwa limelight for almost my whole life since mama passed. So I'm quite niko shy. So nilifika mahali nikakwama.
Ukaona macho zimekutazama.
Nikaangalia, ninajua sasa I used to live in Nyeri. Sasa like naimba church local. Sasa unaona hapo like ni watu tumezoeana na wao.
Yeah.
Now I'm coming back, like naona watu wameniangalia, sijui mtu yoyote. So I was panicking. But nika feel like she's basically ni kama yeye ni safe place yangu sahi. So I was just like, "Hey KK, nisaidie tu."
Nisaidie tu. Wow. And maybe tell us now about reception ya ũrĩa andũ moete we kũina nyĩmbo cia your mom na reception ĩrĩa ũrakorirwo ũkĩheo mũthenya wa ira. How has it been?
It's been awesome. Actually, hata ndo nilikuwa naambia my friend I was overwhelmed. Na feel overwhelmed and I feel yani sikuwa na expect nitakuwa received hivyo because hata when we went yesterday kwa hizo events, people walini receive vizuri, watu walini, yani I've gotten so much love and I'm truly, truly grateful and I appreciate everything. Yeah.
What is that one thing that makes you miss your mama?
Hi, prayer sessions.
Wow.
Aki. My mom was a prayer warrior and I admired her way of parenting. Yes, alikuwa ananichapa, lakini majority of the time Mi nilikuwa mtukutu by the way.
Alikuwa anakuchapa kwa nini? Ndio ukai.
Nilikuwa stubborn. I was quite stubborn. Nilikuwa maybe ananiambia nifanye kitu na staki. So yeah, nilikuwa nachapwa. But I think the one thing yenye naweza kumbuka sana, it's those daughter and mom sessions. And hazikuwa tu just like, umekuwa aje, how are you feeling? No, it was mostly about nurturing me to with God. Like she introduced me to God from such an early stage. So like most of the time sessions zetu zilikuwa tu like, this is how you pray, this is how you worship. Like I miss that. Yeah.
Have you ever found maybe that thing in somebody else who has been close to you? Or
Yes, I'm not, I can't say it's exactly the same, but I've had people like, okay, I'll just mention her name, Nibeth Wagape.
yeah.
She has been, I can say one of the pillars in my life so far. Hatujajuana for long, maybe a few years, but amenishikilia and she has been like a mother to me, a sister to me. So naweza sema huyo hata Mungu ambariki. Yeah.
Besides we gũkorwo hihi ũkĩrirĩria gũthiĩ na mbere na ministry ya your mom, hihi nĩ mũini ũrĩkũ ũngĩ ũroraga igũrũ ũkaiga, I guess I would also love to be like so and so?
Naweza taka kuwa kama nani? Najua niko na wengi.
Tuambie.
Mwenye naweza sema naweza taka ku ni nini, aitwa nani? Edith.
Wairimu.
Yes.
Wow.
Oh my, I admire that lady. Mwingine anaitwa Revived Winner. Oh, I loved her. I just love her story. And I think si musician, but just everything about her, I would love to be like her. So eloquent. Yeah. Na maybe mwenye yuko Kenya, aitwa Sumnisola. She's a minister. Yeah, so in the future, God. Yeah.
Thĩinĩ wa thabarĩ yaku ya wĩini, ũkĩina nyĩmbo cia your mom, ũkĩina nyĩmbo ciaku, nĩ mathĩna marĩkũ matũmĩte hihi ũkona korwo ti thĩna ta ũyũ, I guess nĩ ingĩhingĩtie merirĩria makwa?
Making some decisions in my life zenye na feel like if she were alive, I hata singezi make. But I don't regret because, but at the end of the day, nimefika hapa kwa sababu I made that decision. But I look at it from a different perspective. Nasema if mom were alive today, kuna vitu singefanya, kuna watu singetikia kwa maisha yangu. Yeah.
Kuma rĩrĩa your mom apasire, do you hold maybe anniversaries to celebrate her, or what has kept you remembering mommy?
I used to have this tradition, tukienda ushago every time nabeba na maybe nachuna flowers, naenda naweka kwa grave yake. But I think I grew out of it. Na si ati I don't love her, but I think ni ile like I came to realize like maybe I'm idolizing hii kitu sana. Like it's okay. Sasa I think it's more of a spiritual level.